Kuja hapa kwa mwaliko wa WISE. Hawa ni wana mazingira, ni mabalozi wa mazingira. WISE wao tunawapongeza na tunaungana nao kwa sababu tunaelekea miaka 60 ya Muungano. Sasa katika kuelekea miaka 60 ya Muungano, wao kama wana mazingira, mabalozi wa mazingira, wameona kwamba basi waunganishe Muungano na mazingira. Na kwa bahati nzuri ofisi yenyewe ndio hiyo hiyo inayoratibu Muungano na mazingira. Kwa hiyo wanapoelekea huko wakaamua wazindue maadhimisho ya Muungano kwa kupanda miti. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kufikiria hilo. Na wamelifikiria safi sana, kwa sababu waziri mwenyewe na wizara yenyewe ndivyo ilivyo Muungano na mazingira. Kwa hiyo wamepanda miti na baada ya hapa wataendelea na maeneo mengine kama ambavyo wameahidi. Sasa katika shule hii ya Ally Hapi hapa Bunju, wilaya ya Kinondoni, tunawapongeza kwanza kwa kukubali kuwakaribisha, sababu wangekataa basi tusingekuwa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza. Lakini vile vile viongozi, bahati nzuri mimi ni mwanabunju pia kwa bahati nzuri. Kwa hiyo mimi pia nawapongeza kwa kuamua kuanzia kwetu. Sasa wanapoanzia kwetu, tujue sisi tunawekewa alama. Alama ya kwamba tutatunza ili isije ikaonekana, isije kafika mahali vinatafutwa vile tulivyovipanda havionekani, kwa sababu muhimu ni huo mti uishi, udumu, tuuone umekua, umefikia na umezaa matunda. Nimeona kwamba wanapanda miti ya aina mbalimbali, ikiwepo ya kivuli tu kama kivuli, ikiwepo ya miembe, nimeona miembe, nimeona kuna miti ya mbao pia, nimeona pia miti ya avocado au parachichi. Kwa kweli ni jambo jema.
Kwa majina naitwa Dorika Ambonisie Mwanji, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa WISE Foundation. WISE Foundation ni taasisi ambayo tunafanya majuhudi mbalimbali kuhakikisha tunakuwa tuna maisha bora katika wilaya yetu ya Kinondoni, katika kata zetu na katika Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kipindi hiki kama leo siku ya kuenzi kama leo tunavyoanzisha kufungua rasmi miaka 60 ya muungano Tanganyika na Zanzibar, Tanganyika na Zanzibar, tutapanda miti 500. Lakini tutapanda hapa, tutapanda na sehemu nyingine, tuhakikishe kwamba tunakuwa na miti mingi. Tuna plani ya kupanda miti 20,000 katika hizi shule zetu za msingi. Na sio tu kupanda, pamoja na kuitunza.
Naitwa Kanuti Matasha, ni afisa misitu, ni msaidizi misitu wilaya ya Kinondoni na Ubungo. Kama Soma na Miti tumejipanga kuhudumia shule takriban 20, na bustani yetu miche ipo na tumeanza na hii ya Ally Hapi, na shule zingine zitaendelea na utaratibu huu. Ishu kubwa tu ni sisi ni kusimamia tuhakikishe hii miti inapandwa na inakuwa, na pia tutafanya ufuatiliaji tujue ukuaji wake, kama kutakuwa na changamoto yoyote ya kiutaalamu na nini, tutakuwa tunasaidia hizi shule. Kwa hiyo tumejipanga. Soma na Mti hoye!
Zoezi hili tumelipokea vizuri sana. Tumepokea vizuri sana kwa sababu mazingira yameharibika kwa sababu miti hakuna. Wakati tunakuwa sisi miti ilikuwepo na tukapata hewa safi, ndio maana walio wengi wana akili kwa sababu wamekuwa kwenye miti. Lakini sasa hivi maeneo mengi yamekuwa jangwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri alipotuletea hili jambo la kupanda miti tumefurahi sana. Tunampongeza sana Mheshimiwa Waziri Jafo kwa ziara hii ya upandaji wa miti, na sisi tunasema tutalisimamia miti yote lazima ikue. Lakini pia naomba niwaase wenye mifugo. Wenye mifugo wote kama wananisikia, ni kwamba waangalie mifugo yao. Tunajaribu kuboresha mji kwa kupanda miti ili tupate hewa safi, ili tupate mazingira safi. Lakini wenye mifugo mara nyingi wanatuangusha kwa sababu mifugo inaenda kula miti. Kwa hiyo natoa agizo kwa wenye mifugo waangalie mifugo yao isiathiri miti yetu, kwa sababu miti ni uhai.
Mazingira yetu,
Uhai wetu tuyatunze.
uhai wetu.
Mazingira yetu tuyatunze.
Swadakta, hapo tuko vizuri. Lakini ni kwa sababu pia unapozungumzia mazingira unazungumzia uumbaji, unazungumzia uhai endelevu. Kwanza tunavyopanda mti kawaida unachimba nusu. Bahati mbaya mimi nimeshakaa kwenye miradi ya miti. Sasa na ile elimu ya upandaji miti tuwe nayo kidogo, tuongezee kwa wale ambao wana. Kwanza unachimba shimo lile nusu, unaweka ule udongo pembeni. Unamalizia kuchimba nusu iliyobaki, unaweka pembeni nyingine, uchanganye na ule wa kwanza. Utakapoanza kupanda ule mti, unatanguliza ule udongo uliotangulia kuondoa ule pembeni ya kwanza, alafu unashusha mti wako. Ukimaliza unamaliza kufukia na ule udongo wa pembeni ya pili, ule ambao ulikuwa chini. Kwa hiyo ule uliokuwa juu unakwenda chini na ule uliokuwa chini unakuja juu. Maana yake ni nini? Kwa asilia mbolea au virutubisho vinaanzia juu na vinapungua unavyoenda chini. Sasa tunavyoanza kuchimba udongo wa juu, hata kama ni uwe wa kwetu wa kichanga, mbolea ni virutubisho ni vichache kweli kwa sababu ya hali yetu ya huku kwamba mvua huwa inaondoa, lakini bado huwa haimalizi. Kwa hiyo tunachimba popote pale utakapokuwa tunachimba, tunaweka kwanza pembeni, alafu tunapanda ili vile virutubisho vichache vilivyopo mti ukutane walau na vile virutubisho. Tofauti na mti unapokutana na udongo ambao hauna virutubisho, ule udongo wa chini, sababu mizizi ina tabia ya kwenda chini na kando, huwa haiendi juu. Jamani, tuko pamoja? Basi sasa tufukie nusu, japokuwa udongo bahati mbaya tumeuchanganya, lakini hamna shida. Ufukie kwanza nusu. Lazima ufukie nusu kwa sababu usitumbukize huu mti chini kabisa. Pale chini kabisa kuna udongo mgumu na ukitaka kuangalia. Kwa hiyo mti unahitaji hewa kama binadamu, na hasa unapokuwa ndio umeupanda. Kwa hiyo unafukia kidogo ili huu mti mizizi itakapokuwa sasa inatoka, hapa tumeshaipa shoko, ili itakapokuwa inatoka ianze kukutana na udongo laini ambao ni rahisi kuendelea kupenya